Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Huduma ya Yesu Kristo na Ufalme wa Mungu. Alasiri hii uko ujumbe ambao ningetaka tushirikiane kutoka katika kile kitabu vitabu vitatu hasa, tukianza na kile kitabu cha Danieli sura ya 12 ule mstari wa kwanza, lakini pia katika kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 24 na ule mstari wa 21, lakini pia na Ufunuo ile sura ya 16 na ule mstari wa kwanza. Uko ujumbe ambao nalitaka alasiri ya leo tuweze kushirikiana mimi na wewe kama kanisa la Mungu, kama watu tunaojiandaa kwa ajili ya ufalme. Naitwa Mtume Charles Siuka, mtumishi wa Mungu, ndio watumishi wadogo. Sisi ni mitume wadogo, kazi kubwa ilishafanywa na baba zetu waliotangulia. Kwa hiyo sisi tuko katika kipindi hiki cha mwisho, japo ni kipindi ambacho ni bora sana na ni muhimu, ni fainali. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, whether ni wadogo au wakubwa, tunapaswa kwa bora ili tuweze kuhitimisha mwendo salama au kumaliza salama. Lakini unaweza kuona kichwa cha ujumbe chini hapo kinaonyesha kuna tofauti ipi kati ya dhiki kuu na ghadhabu ya Mungu. Wengi tunafahamu, najua, asante wale ambao wanafahamu, Mungu awabariki. Lakini wapo wale ambao hawafahamu labda tofauti hii ambayo nilitaka tuiangalie kati ya dhiki kuu na ghadhabu ya Mungu. Nitaanza kusoma katika kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 24, nisome ule mstari wa 21. Kwa kuwa wakati huo kutakuwa na dhiki kubwa ambayo haijawahi kutokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwako kamwe. Hiyo ni Mathayo 24 mstari wa 21. Lakini niende tena nisome ile Danieli sura ya 12, niangalie ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Maandiko hayo yote mawili ikiwemo hii ya Danieli pamoja na Mathayo tuliyosoma 24, Yesu alikuwa anaelezea kwa habari ya dhiki kuu ambayo itatokea, kipindi ambacho kitakuja, au dhiki kuu ambayo itatokea. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaeleza wanafunzi wake juu ya yale maswali matatu aliyomuuliza juu ya mambo haya yatakuwa lini, ni zipi dalili za kuja kwake, lakini na mwisho wa dunia. Kwa hiyo hapa anasema dhiki kuu ni jambo au ni kipindi ambacho kitatokea, ambacho hakijawahi kutokea, hakijawahi kuonekana tokea mwanzo wa ulimwengu, lakini pia ni kipindi ambacho hakitatokea tena. Sasa neno lenyewe ukiangalia dhiki kuu, si neno, si jambo jema, si jambo la heri. Maana yake kuna shida au kuna jambo ambalo linaendelea. Sasa ukiangalia haya mambo yote kuonyesha kwamba kuna jambo linaendelea, anasema kutakuwa na wakati wa taabu. Danieli anaeleza pale, anasema kutakuwa na wakati wa taabu ambao haujawahi kuonekana tena.
Lakini hii tabu anasema wale watakaoonekana wameandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima ndio watakaookolewa. Maana yake wataokolewa vipi? Maana yake nao pia watakuwa wanapita katika tabu hiyo. Kwa hiyo ndiposa wataokolewa, kwa sababu kama wangekuwa hawapiti kwenye tabu hiyo wasingeliweza kuokolewa. Kwa hiyo nao watakuwa wanapita kwenye tabu hiyo. Maana yake hawa ni wapi sasa? Hawa maana yake lazima watakuwa ni watakatifu, kwa sababu wale ambao wameandikwa kwenye kitabu ni watakatifu ambao wameoshwa kwa damu ya Yesu Kristo na wanaishi maisha matakatifu. Kwa hiyo hao ndio ambao Danieli hapa anawasema, lakini ndio hao ambao Yesu Kristo alikuwa ananena nao hapo tunapoona katika ile Mathayo 24 hapo juu, mstari wa juu ukiangalia anasema ombeni kukimbia kwenu kusio wakati wa Sabato, ile mstari wa 20. Kwa hiyo ananena na wanafunzi ambao wamemwamini, ambao ni wanafunzi wake. Alikuwa anawaambia watu ambao wameamua kumfuata huyu Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa japo si somo langu sasa kuonyesha kwamba kanisa litakuwa kwenye nafasi gani, ni somo jingine, lakini hapa tunaona viashiria vinavyoonyesha kwamba wako watakatifu hapa ambao watakuwepo, wako watakatifu ambao majina yao yataonekana kwenye ile kitabu cha uzima, hao wataokolewa. Kwa hiyo dhiki kuu hapo sasa unaona maana yake ni wakati wa taabu ambao haujawahi kuweko. Kwa nini ni wakati wa taabu sana? Nini kitafanya uwe wakati wa taabu? Maana yake kutakuwa na taabu kiuchumi, kutakuwa na taabu katika mambo ya kijamii, kutakuwa na taabu katika mambo ya imani. Maana yake ni tabu katika kila eneo. Ni kwa sababu gani hiyo tabu inakuja? Kwa sababu gani? Nini kinaleta tabu hiyo? Jibu unaweza tukalipata pale kwenye ile Wathesalonike wa pili, waraka wa Paulo kwa Wathesalonike, mtume Paulo, ile sura ya pili, ukianzia ule mstari wa kwanza, anasema basi ndugu zangu, tunakusini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msishtushwe kwa roho wala waraka wala neno wala waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Mstari wa 4, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu na ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa huyu Mtume Paulo anaeleza juu ya nini kitakuwa kinaendelea, nani atakuwa anasimamia kipindi hiki cha dhiki kuu, nani atakuwa kiongozi katika kuleta tabu hii. Tunaona ni mwana wa uharibifu, ni mwana wa kuasi huyu ambaye anasema huyu atakuja. Lakini ukiendelea mstari ule wa 9 pale chini, ile sura ya pili wa Thesalonike wa pili, anasema yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uweza wote na ishara na ajabu za uongo. Kwa hiyo huyu ni nani? Maana yake huyu ni yule ambaye yeye anatamkwa kama mnyama ambacho kitabu cha Ufunuo kinamtaja kama mnyama ambaye wanadamu watapaswa kumwabudu, ambaye anasema wale wanaomwabudu wote watapaswa kuwa na namba ambayo ni 666. Hiyo ni namba ambayo kitabu cha Ufunuo kinaandika, kinasema ni hesabu ya kibinadamu katika ile Ufunuo 13 ule mstari wa ukianzia ile mstari wa 18 anasema hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Kwa hiyo huyu mnyama ambaye tumezoea kuita mpinga Kristo, mpinga Kristo, japo neno lenyewe anti au anti.
Haina maana kwamba ni mpingaji au maana yake ni kama yeye anajifanya kuwa mbadala, anaingia badala ya Kristo kutaka kutatua yale ambayo yanaikuta dunia hii ya sasa. Kwa hiyo ndugu mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, kwa maana ya kujifunza, kwa sababu nia yetu ni kujifunza. Anasema Paulo, hatudhani kwamba tumefika, isipokuwa kila mtu anakaza mwendo ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa, hatuikosi mbingu. Kwa hiyo hatuko hapa kwa ajili ya kulumbana au kuonyeshana kwamba wewe unajua nini, mimi ninajua nini, au mimi sijui nini, wewe unajua nini. Tuko hapa kwa ajili ya kuyasema yale ambayo Roho anaiambia makanisa. Kwa hiyo ni maombi yangu Mungu akusaidie na wewe utakapokuwa unachangia, uchangie chini ya usimamizi wa Roho Mtakatifu, lakini na mimi nitakapokuwa nanena ninene nikiongozwa na Roho Mtakatifu, ili nisinene yangu mwenyewe, kwa sababu itakuwa ni upotoshaji na ni hasara kwenye ufalme wa Mungu. Maana Biblia inakataa, inasema tusiwe walimu wengi, kwa sababu kuna hukumu kubwa. Kwa hiyo nami ninamuomba Mungu ninaponena nisinene tu kwa akili zangu nikapotosha. Na kama unaona kuna jambo hujalielewa, naomba au sijalieleza kwa uzuri au unafahamu tofauti, unaweza kuniachia ujumbe katika sehemu ya comment hapo chini ili niweze kuona namna gani au tunaweza kuwasiliana kwa ajili ya mjadala zaidi na kuweza kuona nini maandiko yanasema. Hebu tuende sasa kwenye kile kitabu cha Ufunuo tuweze kuangalia kwa habari ya ile sehemu ya pili ambayo tumesema ni ghadhabu ya Mungu, ambayo tumesema tunaiona katika ile Ufunuo sura ya 16. Biblia inasema kuanzia mstari wa kwanza, nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, nendeni mkavimine vile vitasa vya saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Kwa hiyo unaona hapa ghadhabu ya Mungu inatajwa. Kwa hiyo imetajwa dhiki kuu, Yesu ameelezea, lakini hapa inatajwa ghadhabu ya Mungu. Na mahali fulani Paulo anasema tutaokolewa dhidi ya ghadhabu ya Mungu. Maana yake tumewekwa sisi, lakini hao watakatifu wa Mungu lengo ni waokolewe na ghadhabu ya Mungu. Anasema lengo ni kwamba tuweze kuokolewa na ghadhabu ya Mungu. Iko ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo sisi tumewekewa kuokolewa dhidi ya ghadhabu ya Mungu. Maana yake kanisa au hawaamini hawatapata madhara katika ghadhabu ya Mungu, kwa sababu ghadhabu ya Mungu ni malipo kwa wale ambao hawaamini, wale watenda maovu. Kwa hiyo si kwa habari ya watakatifu. Lakini dhiki kuu, Biblia inasema katika kitabu kile cha Ufunuo, ukiangalia pale ni kwa ajili ya wote, ni wote ambao wanahusika, ni kipimo cha wote. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakuwa yuko nje. Ndio maana unaona katika ile Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 pale kwa kanisa la Philadelphia anasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli na aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afunguaye, na yeye afunga wala hapana afunguaye, na yajua matendo yako. Anasema sasa ule mstari wa 9 tusogee pale, anasema tukiacha mstari wa 9 ili tuokoe muda, tusogee mstari wa 10, ile 3:10 Ufunuo. Anasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Maana yake ni kuwajaribu wakaao juu ya nchi wote. Biblia haijasema wengine watakuwa hawapo, maana yake ni wote. Kwa hiyo unaona dhiki kuu ni mtihani wetu wote, whether unamjua Mungu au hujamjua Mungu. Ndio maana mahali pengine Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Maana yake hao wanakwenda kupumzika, maana yake haya mambo hayawakuti, lakini wale watakaokuwa hai imewapasa kupita katika jaribio hili kubwa. Lakini kwa habari ya ghadhabu ya Mungu unaona pale ni Mungu mwenyewe. Sasa hapa Tofauti ya dhiki kuu na ghadhabu ya Mungu ni kwamba dhiki kuu ni mpinga Kristo ambaye amemuweka mtu ambaye ameingia ndani ya huyu ambaye ni mwana wa kuasi. Kwa hiyo ni kama shetani ameachiwa kutawala dunia katika kipindi cha miaka 3.5, sawasawa na huduma ya Yesu ya miaka 3.5. Katika miaka 7 ya dhiki kuu ambayo tumeona miaka 3.5, kutakuwa na wale mashahidi wawili, lakini 3.5 mingine ya pili ndipo sasa shetani huyu mwana wa kuasi mpinga Kristo atakwenda, ataachiwa naye aonyeshe yale ambayo alikuwa anawaambia watu, lakini siku zote yeye ni mwana wa uharibifu. Kwa hiyo ataharibu zaidi na ataleta mateso zaidi, kwa sababu anajua wakati wake umekwisha na hawezi kutengeneza kwa miaka 3. Kama miaka yote ameshindwa, atawezaje kutengeneza kwa miaka 3 hiyo? Kwa hiyo ndugu mtazamaji mpendwa, wewe ambaye hasa nasema na watu ambao wana nia ya kwenda mbinguni, sisemi na mashabiki wa dini au sisemi tu na watu wanaopenda madhehebu yao, wapenzi wa madhehebu. Nasema na watu ambao wana nia ya kwenda mbinguni, wao wenyewe wana nia bila kujitambulisha kwa madhehebu yao au kwa vile walivyo. Nia yao na kiu yao ni kuingia mbinguni, hawana haja ya kukosa, wanatamani kwenda mbinguni, wanatambua kwamba wao ni wapitaji na wasafiri katika ulimwengu huu. Hao ndio ambao nimenena nao. Mungu akubariki sana na kwa kunisikiliza, lakini pia kwa kuweza kutoa muda wako pia kwa ajili ya kuweza kusikiliza ujumbe huu. Asante na Mungu akubariki. Usiache kulike hapo chini, lakini pia na kusubscribe hapo ili tuendelee kupata viewers wengi, ili ujumbe uendelee kuwafikia watu mbalimbali, lakini usiache kuacha comment yako chini ili kupata namna nzuri ya kuweza kuboresha. Mungu akubariki sana. Nikutakie siku njema katika jina la Yesu Kristo. Na niseme Maranatha, Maranatha, Yesu Kristo yu karibu kuja. Amen.